Basi kama tulivyokudokeza hapo awali ni kwamba mchakato wa kisiasa Drc umechukua sura mpya baada ya tume huru ya uchaguzi kuahirisha uchaguzi uliokuwa ufanyike Jumapili kwa kipindi cha wiki mbili. Tume imesema sababu za kiufundi zimepelekea kuchukuliwa hatua hiyo ili kuhakikisha kwamba Wakongo wanapata fursa ya kuchagua kiongozi kwa huru na haki. Wanaharakati, wanasiasa na wachambuzi wa mambo na wananchi kwa ujumla wamekuwa na maoni tofauti juu ya uamuzi huu wa CENI. Tunaungana na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo, akituarifu kwa kina kuhusiana na swala hili. Saleh, uchaguzi umeahirishwa na kinachoelezwa hivi sasa ni nini?
Mary, tuko hapa kwenye tume huru ya uchaguzi makao makuu yake, ambako muda mfupi ujao mwenyekiti wa tume hiyo atakuja kutoa taarifa rasmi kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi huo, lakini tayari alikuwa na mkutano muda uliopita na kuambia wagombea kwenye kiti cha urais kwamba tume huru ya uchaguzi inahitaji siku 7 ama siku 14 kwa ajili ya kuandaa uchaguzi kutokana na matatizo ya kiufundi ambayo ilikumbana nayo.
Amefafanua ni matatizo gani ya kiufundi
Ametaja miongoni mwake ni pamoja na kuungua kwa ghala yake ya vifaa hapa mjini Kinshasa, ambako vifaa vya kwa ajili ya uchaguzi wa jiji nzima la Kinshasa viliweza kuungua moto, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, na vifaa vingine vimetakiwa kuondolewa kwenye majimbo na kama vile mashina vote ama voting machines na kurejeshwa hapa Kinshasa. Na pili ni kwamba fomu hizo za kuandika matokeo ya uchaguzi pia zilichelewa kutoka huko Afrika ya Kusini, na pia ugonjwa wa Ebola na machafuko yaliyotokea hapo juzi kwenye eneo la Yumbi ni kwenye jimbo la Inongo Mai-Ndombe hapa kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
na wagombea wenyewe wanasema nini? Hii inamaanisha nini kwao?
Mmojawapo wa wagombea ni Noel Tshiani ambaye nimetoka kuzungumza naye muda mfupi uliopita, ambaye alihudhuria mkutano huo. Amesema kwamba wamesikitishwa kuona kwamba tume huru ya uchaguzi ilikuwa ikiwaambia kwamba wako tayari kila siku kwa ajili ya kuandaa uchaguzi, lakini imesalia siku 3 wametoa taarifa kama hii. Kwa hiyo wamesema ni lazima, ikiwa ni kwa maslahi ya kuweko na uchaguzi utakaokuwa tulivu na bora, basi wataweza kukubali kwa hilo, na ikiwa watakubali hilo, hakuwezi kuweko tena na kuahirishwa kwa uchaguzi kwa aina yoyote ile.
Saleh, mara baada ya ghala lile la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi lilipochoma moto, hisia tofauti zilizuka na watu pengine wakahisi pengine uchaguzi unaweza kuahirisha. Tume ya uchaguzi ilisema hapana. Leo ni moja ya sababu ambazo zinapelekea kuahirisha uchaguzi. Wanafafanua nini kuhusu hilo?
Kwa kweli ndio swala ambalo wamesema kutokuweko na imani na tume huru ya uchaguzi kumechangia kwa aina moja ama nyingine kuwapa hasira tuseme wagombea hao, kwa sababu tume huru ilikuwa tayari imewahakikishia, lakini imeshindwa kutekeleza hilo. Kwa hiyo wameona kwamba tume huru ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa, Saleh, nikushukuru sana kutoka hapo Kinshasa na uendelee kufuatilia kwa karibu masuala haya ya Drc. Tutakuwa tunawasiliana na wewe wakati mwingine.